Asanteni vijana, thank you. Haya basi, tunaendelea. Thank you, thank you. Ambaye anaingia basi ni Mheshimiwa David Kiplagat, tumkaribishe kwa makofi.
Kama wewe ni mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya, usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Yeah, kwa sababu tunataka tusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi, na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unakuja unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu. Tutatembea. Si mbona gavana wamekuja hapa ni gavana saba. Tutaenda kwao, watakuja kwetu.
Hata kama mtu anipendi sura yangu, hawa wakaaji wa Soi walinichagua kuwa mjumbe wao from 2022 to 2027. So tunasema heshima lazima udumu, na kazi yetu kama oversight, saa zile gavana afanyi kazi vizuri, si ati tunasema kwa ubaya, tunasema kwa ile jicho ambayo nimeona kama kiongozi ya Soi, hii haikufanywa vizuri. And that is why, wacha niseme initoke, sawa sawa. Wacha niseme ifanye nini? Wacha niseme ifanye nini? That is more than 300 million that can assist these victims to build their businesses and to reconstruct their lives. Those are facts. Na ukitaka tukuwekee kwa mtandao, wenda soma PFM Act 2015, section 11 mpaka section 111 mpaka section 112.
Nafasi ya saa zingine tunaona wajumbe wengine wanazomea magavana kama watoto. Sisi sio watoto wenu. Let us be serious. Saa zile tumekuja hapa tufanye kazi kwa njia ya heshima, na kama kuna shida, gavana huyu wako na ofisi, magavana wote wako na maofisi yao. Wewe toka hapa kuja zungumuza na mimi tuseme hapa na hapa na hapa, lakini hii maneno ya kuja kufanya mchezo mchezo hapa ni kano ala. Sasa ati tukuja hapa sasa, unakuja hapa na kusomea somea kwa nini? Let us work as a people. Na mahali kuna makosa tunakaa chini kama viongozi, ama namna gani? Na hii sio mwisho ya shida, hii sio mwisho ya shida ingine, ingine itapatikana. Na hata ikipatikana na iko katika mikono ya MP, governor atakuja asaidiane na yeye. So let us not be kama watu wale wanaitwa vultures, unangojea shida ipatikane ndio ukuje ujaribu kuona ubabe wa kisiasa. Hiyo ni ujinga na haisaidii kitu.
Kwa lengo, na hiyo lengo tunataka tumalize leo. Tumekuja na wageni, na kama wageni wako, sisi lazima tuonyeshe heshima, ama namna gani watu ya Moi's Bridge? Hapa Moi's Bridge sisi ni jamii, tuko na kila kabila hapa, tuko na Waluhya, tuko na Wakikuyu, tuko na Sudanese. Sisi ni watu wa heshima, na leo lazima tuonyeshe heshima yetu, ama namna gani? Na pia tuko na viongozi wetu, na vile kila mtu anaongea, kuna uhuru ya kuongea, ama namna gani?